Unajua, unapofanya kazi ya serikali na kazi ngumu kama hii ya kusimamia utaratibu na sheria, mihemko kama mwanadamu inaweza kujitokeza. Ndio maana nimeomba radhi, na kwa sababu tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja, na hili linakuwa limefutika sasa hivi, makamu mwenyekiti. Sasa tunazungumza lugha moja. Kilio chote hichi cha wafanyabiashara hapa tangu nimeanza kuwasikiliza kutoka Dodoma ni mizigo tulionayo, wakati tulionao. Mizigo hii hatuwezi kuitoa hapo na kuipeleka mahali tunapotakiwa kuipeleka kwa sababu hatuna vibali. Na tumekubaliana hapa tunahitaji kusimamia sheria na kanuni za nchi ikiwemo za wizara yetu. Jambo la kwanza ambalo naweza kulitolea maelekezo, mizigo yote mlionayo mlikohifadhi haitachajiwa faini. Jukumu kubwa mlilonalo sasa ni kuhakikisha unakuwa na kibali cha mzigo wako. Hilo ndio jukumu, kwa kuwa unataka kufanya biashara hii bila kupata msuguano wowote na serikali, ni wajibu wako kupata kibali. Sasa ule mzigo ulionao sisi pia tunapaswa kujua. Sababu tunazungumza sasa mzigo ulionao, sio baadaye. Mwingine atajua sasa tumeseti precedence kwamba hata baadaye ukiwa nao utachajiwa faini. Hapana. Kuanzia sasa kwenye kikao hichi, yeyote mwenye mzigo atatupa taarifa, mimi na mzigo wangu tani 100, tani 50, kuanzia tani 3 kwenda juu uko sehemu fulani, ili utakapokuja kutoa sisi tu tumejua mzigo huu ulisamehewa faini. Lakini jambo la pili, mizigo hii tunaipeleka wapi? Waliokuja Dodoma niliwaambia, niliwauliza swali la msingi tu, mnaenda kumuuzia nani au unaenda kuiusha mwenyewe kwenye kiwanda? Kataja baadhi ya watu, singependa niwataje kwa sababu biashara hii ni huria. Walivyotaja nikamwambia hao watu hawana vibali. Unahitaji huruma ya serikali, lakini huyo unayempelekea hana kibali. Ukipita njia yoyote ya panya ukaenda mzigo kwake, sisi tukifika pale ana faini milioni 50, yeye na aliyeleta mzigo, kwa sababu atasema yamefanyika hayo Dar es Salaam. Sina haja ya kutaja viwanda hivyo vilivyofanya, wametozwa faini milioni 50, milioni 70, na kwa sababu wao wenyewe hawana kibali na wamepokea mzigo wa mtu ambaye hakufuata taratibu, hana tracking form, hana vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo wote pamoja na gari yao wamepigwa faini. Nataka kusema nini hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Miongoni mwa watu waliowataja ama mtu, process ya kibali chake nilazimika kuiingilia kwa faida yenu. Yule mtu ambaye mnaenda kumuuzia mzigo, nilipoulizia kwamba kibali chake kimefikia hatua gani, nilazimika kuingilia kati kuhakikisha tuna fast track kile kibali kitoke mapema. Hivi tunavyozungumza kiko Dodoma, inawezekana kinaenda hatua za mwisho za waziri kukisaini. Ndani ya wiki hii waziri akisha saini, manake yule sasa mnayempelekea mzigo tayari atakuwa na kibali. Tuko pamoja?
Kwa hiyo mimi nirudie tena kuwashukuru kwanza wafanyabiashara kwa kuendelea kuwa watulivu, kuendelea kuiamini serikali yenu. Serikali ni serikali sikivu. Kazi yetu sisi kama viongozi ni kuwatumikia wananchi wetu. Tuna wajibu wa kuwasikiliza na tuna wajibu wa kuwatafutia majawabu, sio majibu. Yaani majibu ningewaambia tu siku ile, hii ni sheria, nendeni mkatekeleze. Lile sio jibu. Jawabu ni kuwasikiliza ili tuitafute njia kwa pamoja, ili zile kero na changamoto ambazo zinawakabili.
Kuitimiza kazi hii ya kukutana na wafanyabiashara.
Sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosoma kwenye hotuba yetu, hatuko tayari kuona sheria za nchi zinavunjwa. Sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara tutakwenda mlango wa mtu mmoja mmoja. Ukiwa huna kibali, sisi ndio wa kwanza kwenda pale ofisi za mazingira, huyo akamate, asifanye hii biashara, akate vibali. Na kama vibali vitakuwa vimeshakuwa rafiki, hakuna haja tena ya kufanya hii biashara bila kibali. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa machache haya niliyozungumza, kabisa kabisa, kwa Mungu ananiona nilivyo rohoni, na wewe anakuona, wote anatuona. Hatutaki kufanya mzaha kwenye sheria, lakini tunaomba kwa hili la chuma chakavu ambalo sasa ni nchi nzima, Mheshimiwa Waziri, tutemee dawa sikio.